Naenda kuongea kuhusu kutambua laana na madhara ya laana. Watu wengi wanaambiwa kwamba hawana laana, lakini ukiwatazama utajua kwamba kuna laana ama hakuna laana. Njia moja ya kupata laana, mtazamaji, ni kutamkiwa, kutamkiwa. Na kuna watu ambao wakiangalia waone unaendelea vizuri, the next thing ambao wanafanya ni kukutamkia mabaya. Unaweza kuwa ndoa yako inaenda vizuri, lakini akatokelezea mtu mwingine akaitamkia matamko ukashangaa. Unaweza kuwa mtazamaji unatembea barabarani, lakini ukitembea hivyo mtu akakugeukia na akakuongelesha mabaya, akakutamkia mabaya, ukatukanwa vibaya, ukalinganishwa na kitu kibaya. Watu wengi sasa wanaishi katika laana mbaya, laana ya magonjwa mabaya, laana ya umasikini mbaya, laana ya mahusiano yasiyosimama mabaya, laana ya mateso mengi katika maisha yao. Watu wengi wako katika matatizo hayo, mtazamaji, na ndio maana Biblia inasema watakombolewa namna gani kama hakuna muhubiri wa kuwaambia? Watakombolewa namna gani? Watafanikiwa namna gani ikiwa hakuna muhubiri? Na ndio maana Mungu amenituma nikuambia kwamba kuna laana ambayo imekamata maisha ya mtu katika eneo fulani. Yaani, in one side of your life kuna mahali umekamatiwa maisha, na Bwana ameniambia leo ufunguliwe, leo uachiliwe, leo maisha yako yaachiliwe, maisha yako ya ndoa leo yaachiliwe katika jina la Yesu. Maisha yako ya kutajirika leo yaachiliwe katika jina la Yesu. Maisha yako ya mahusiano, uhusiano katika ndoa, uhusiano katika uchumba, uhusiano katika mahali unafanya kazi, mahusiano katika safari yako yaachiliwe. Ile mipango ambayo unaendelea kuipanga sasa, ninakuona unaingia kwa maofisi ukitoka, ninakuona unapiga simu kwa maofisi, zingine zinachukuliwa na zingine hazichukuliwi. Leo Mungu ananiambia nikuambie unaachiliwa. Laana inaweza kutamkwa na mtu ikielekezewa mtu mwingine ili akamatiwe maisha. Nataka nikuombee, nataka nikuombee katika jina la Yesu, lakini nataka utume SMS yako na utume sadaka kwa hiyo namba unaiona, na Bwana atakusaidia, because no man can do these miracles except God be with him.